Wapo watu wanaoandika historia na wapo watu wanaoshuhudia historia ikiandikwa, ili katika siku za usoni waje kuishuhudia dunia jinsi historia ilivyoandikwa na kuifundisha dunia kupitia historia. Ni ukweli ulio wazi ya kwamba YKM inaandika historia ya aina yake na ya ukombozi wa vijana wengi wa Kitanzania. Historia hiyo inaandikwa na vijana wanaomwamini na kumtumikia Mungu. Historia hiyo inaandikwa na vijana walioamua kuishi maisha ya ushindi. Historia hiyo inaandikwa na vijana kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania, wakaja kukaa pamoja kwa umoja na kuamua kutotenganishwa na tofauti za mifumo yao ya kimaisha, kama vile madhehebu yao, makabila yao, elimu zao na mifumo mingine inayowazunguka. Vijana hao wanapoandika historia hii, ni vigumu kutambua ya kwamba wanaandika historia. Ni sawa na wacheza mpira huwa hawayaoni yanayotendeka uwanjani, kwani wao wapo kwenye harakati za kucheza mpira. Historia huonekana historia pale historia inapomalizwa kuandikwa. Favour Raphael akiwa binti mdogo kabisa na anaendelea kukua, naamini anakuwa katika kipindi ambacho historia inaandikwa na yeye anashuhudia kwa ukaribu historia hiyo inavyoandikwa. Anashuhudia jinsi viongozi wa YKM wanavyofanya vikao nyumbani mwao. Anashuhudia baba yake anavyowasiliana na viongozi wa YKM. Anapata nafasi ya kushiriki events za YKM. Anatamani acheze kama vile Irene Samson anavyocheza pindi anapokuwa jukwani. Ndani ya fikira zake ni wazi kwamba kuna jambo jipya linalojengeka ambalo atakuja kulizungumza baada ya miaka mingi ijayo. Mwaka 2035 ninajiamini ya kwamba Favour ndiye atakayekuwa kijana wa kipindi hicho anayeifahamu vizuri YKM kuliko kijana mwingine yeyote, kwa sababu kwa kadiri anavyopevuka na kuongezeka kimo huku akiiona YKM ikikua na kufikia maono yake, atakuwa ni kijana anayeamini ya kwamba kila kitu kinawezekana kwake yeye aaminie, kwa sababu atakuwa ni kijana anayejiamini. Bila shaka vijana wengi watahitaji msaada wa kiushauri kutoka kwake, naye atakuwa kiongozi kwa vijana wengi. Favour anawakilisha kundi kubwa la watoto wenye umri kama yeye ambao hawajapata nafasi ya kuiona YKM jinsi inavyokuwa, ila wataifahamu YKM kupitia Favour. Mimi na wewe tuna jukumu la kuandika historia itakayokuja kusimuliwa na Favour. Ushuhuda wake atakaotoa na kusimulia mbele ya mamia na maelfu ya vijana, hakika watabadilika na kuingiwa na uamsho pindi watakaposikia jinsi ulivyokuwa unajituma kufanya kazi ndani ya YKM kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Nao pia katika nyakati hizo watakaza mwendo ili kuienzi kazi ile ulioifanya kwa juhudi nyingi. Kama vile jinsi Epi Josephat alivyokuwa akimbeba Favour pindi alipokuwa mtoto mdogo, ndivyo hivyo hivyo Favour atakavyombeba mtoto wa Happy. Hii itakuwa mbegu kwa mtoto wa Happy kuja kumbeba mtoto wa Favour. Mungu ambariki Favour na wana wa YKM wa mwaka 2035. Mungu ibariki YKM na wale wote wanaoandika historia ya YKM. Mungu ibariki Tanzania.